Pia ambaye atatupa story kabambe sana sana ya namna ya kufanya mauzo kimkakati mzuri. Okay? Chochote atakachosema yani ni super. Wewe sikiliza. Karibu sana.
Hello.
Hi.
Morning, champions.
Hi.
I said morning. Good morning, champions. Yeah, it's early morning. Ndio, ndio kwanza January. Oh yes. Japo January inaishia ishia, lakini believe me, sisi kati ya maamuzi ambayo yalitufanya tukamaliza mwaka 2016 vizuri sana, yalifanyika mwishoni mwa Septemba. Kwa hiyo inawezekana January ndio inaishia, lakini ni mwanzo wako mzuri still. Unaweza ukaanzia vizuri hapo hapo ulipo. Okay, asante sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Raphia au Mama Ravins, Mama Ravin and Ravina. And kwa kweli I'm so excited to share. Unajua ukiwa yani kama ni kitu ambacho unakifanya, alafu wewe ulikuwa unaona kama ni cha kwako mwenyewe, alafu unakifanya kwa kawaida kawaida, alafu baadaye mtu anakuja anakuambia, unajua what you are doing is really nice. And then anakuambia, okay, share with us. Kwa hiyo I'm nervous kidogo. Hata kama ningeambiwa tu leo share namna unavyobana nywele, nahisi ningekuja na vioo vitatu labda. Yeah, hapo kumekaje na hapo kumekaje. Okay. So strategic retailing is very important. Yaani kabla hujaanza lazima ufikirie. GL ametuletea yani nini? Ametufungulia vizuri sana. Na uhakika sasa hivi tayari akili yako imeshafunguka funguka. Kumbe hivi ndivyo namna ambavyo nini unaweza kufanya. So nikianza kujibu na yale ambayo alikuwa ameanzisha nayo, lazima uchague bidhaa, si ndio? Mimi nimechagua skincare, nimechagua makeups, nimechagua products kwa ajili ya kina mama, nimechagua products za nywele, nimechagua products za watoto. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo vinanihusu moja kwa moja. Napenda urembo, kwa hiyo obvious, hata kama nisingeamua kuzichagua, ningeziongelea tu somehow. Lazima tu ningeongelea urembo kwa sababu napenda urembo. Kwa hiyo tuna nafasi ya kufanya vile tunavyopenda zaidi ndani ya kampuni, si ndio? Kwa nini nisifanye kile ninachopenda zaidi? Kwa hiyo na enjoy kuona kuhusu urembo, kwa hiyo nimeamua kufanya na nini? Na urembo. And particularly skincare and makeup. Lakini kitu kingine kuhusu wanawake, yeyote anayejua my testimony or my story in this company atakubaliana na mimi kwamba lazima niendelee kuongea na wanawake kuhusu bidhaa tulizonazo, si ndio? Kutoka kutokuelewa maisha yangu yangekuwaje mpaka kuokolewa na Forever, kuepuka na operation, kupata watoto. Leo hii ninalea watoto nikiwa nyumbani, nikiwa na freedom of time and nini na kipato. It means I should share this. Kuna wanawake wengi ambao wanaishi maisha ya ambayo hawayataki, lakini kumbe kile ambacho mimi ningeweza kushare kingeweza nini kuwagusa. Lakini kitu kingine ambacho ninaulizwa sana, natumia nini kwenye nywele zangu? Kwa hiyo kama watu huwa wananiuliza natumia kitu gani, don't you think na ni vizuri nikiifanya kama biashara? Kwa hiyo sasa ninaifanya kama biashara kwa sababu ninajua kile ninachokitumia kimesaidia nywele zangu zimekuwa hivi zilivyo. Wale ambao walikuwa wananifahamu wakati ndo naanza Forever hazikuwa nzuri kama zinavyoonekana sasa hivi. Kwa hiyo it means ni products za Forever zimenisaidia kufika hapo, si ndio? Kwa hiyo ninapo share, to me it's a business pia, si ndio? Kwa hiyo hata wewe kwako una uwezo wa kuchagua vitu kama hivyo, utakapoanza kuvitumia utapata testimonies, utauza zaidi. So hizo ni baadhi ya bidhaa ambazo mimi nimechagua. Kwa hiyo you must strategize. Kwa sababu gani? Unapo strategize na kuamua kwamba hiki ndicho ambacho ninaenda kukipromote, it is the promoting. Yaani ukizipromote hizo bidhaa ambazo unazitumia, mtu akaona effect yake, lazima atakuelewa. Kwa sababu nini? Ataona vividly. Yaani mpe mtu mfano ambao uko hai. Mimi nywele zangu zilikuwa hivi, ziko hivi sasa hivi. Nilikuwa napatwa na hiki, sasa hivi siko hivi. Ngozi yangu ilikuwa hivi, sasa hivi iko hivi. Watu wanataka vitu ambavyo wanaweza wakaona. Kwa hiyo ndio maana tuna nini? Tuna namna ya kutesti products zetu. As long as una namna ya kutesti na kumuonyesha mtu hiki ndicho hiki na hiki ndicho kitatokea ukiitumia hii, basi fanya hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kimenisaidia, you need to be prepared. Unaweza ukaona kwa hapa juu, hii ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9 2016. Ukiwa nyumbani, mtoto akiwa mdogo kabisa, mtoto wetu akiwa anaanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Lakini hali ambayo tulikuwa nayo mwezi wa 9, kwamba okay, biashara ilikuwa imeshuka sana. Vincent was doing the business on his own. Nilikuwa bed rest kwa miezi kadhaa, zaidi ya miezi mitatu minne. Lakini pia mtoto amezaliwa bado anatakiwa kuwa nyumbani, si ndio? Muangalie. Ukizingatia umri wao, eh? Yes, kwa hiyo wote wananihitaji nibaki nyumbani. Kwa sababu mmoja ndio ametimiza mwaka, mwingine ana miezi miwili na nusu. Ametimiza miaka miwili, mwingine ana miezi miwili na nusu. Kwa hiyo they both need me at home. Kwa hiyo, yani I could not do much concerning the business. Lakini kwa naona kabisa inamuelemea. Kwa hiyo kupitia zile bidhaa ambazo nilikuwa nimeamua kuconcentrate nazo, nikasema lazima nianzie hivi hivi nyumbani.
Lakini kitu kingine kilichokuwa kimeniboa, unaweza ukaona hapo na hapa sasa hivi ninavyoonekana, wapi kijana zaidi au wapi naonekana vizuri zaidi sasa hivi, si ndio eh? Lakini na maana hii hapa ni some several months before. Kwa hiyo hizi lines hapa, most of ladies tunapata hizi lines za wanaita smiling nini lines, sio tu wadada, hata wanaume, ni kwa sababu ya kuongea, lakini pia ni kwa sababu ya kucheka. Mimi I love smiling. I'm smiling almost all the time. Kwa hiyo hiki kitu kikawa kinaenda deeper kwa sababu nilikuwa nanenepa. 2 months and a half mtoto ndo kwanza have a very long way ya kuendelea kunenepa, si ndio eh? Lakini sio zinaniboa kwa sababu nikikaa yani naziona zinaenda deeper and deeper. Kwa hiyo nilichokuja kugundua kwamba Flow Juvens inaondoa wrinkles, si ndio eh? That was premature wrinkle, si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo kama nilikuwa naanza kupata premature wrinkle na ni kwa sababu ya kuendelea kunenepa, it means I had to do something. Kwa hiyo nikafikiria kuhusu nini? Flow Juvens. Kwa hiyo nikasema the only way to understand it is to use it. So get the product and exercise on them. Zitumie kwako wewe mwenyewe. We are sure kwamba they are nice products, ndio eh? They are the best, ndio? Kwa hiyo anza na wewe mwenyewe. Whatever product you are going to choose, anza na wewe mwenyewe. You get testimonies, you get what to share, you get something to share with people. Kwa hiyo this is the before. Okay. Kwa hiyo cleanser, kwa hiyo nilikuwa napiga picha. Nimekaa na laptop, you can imagine that was kama saa 4 hivi asubuhi. Baby amelala, mimi nikasema okay, now I'm getting to work. Kwa hiyo cleanser nikaona the effect. Toner, you can see skin inaanza kung'aa kama zaidi, sio? And then the mask. Jamani, hii picha kama inaogopesha hivi. Sababu mask ina tight, yani ina tight kweli kweli. And they could say okay, tutaivumilia mpaka mwisho. Wala mwisho. That is the after. Kwa from there tu nikaona, unajua kuna yale mafuta umekaa nayo huko ndani na joto na nini, alafu unaona yani skin iko dull kabisa. And then unatoa mask unaona you're glowing. And I said okay, sio lazima kwamba ukiwa huko nyumbani unalea uwe umekaa vibaya vibaya. Kumbe this is what people need. Umeona? Kwa nikasema since it could do me this way, kwa dakika chache tu, nusu saa tu ya kufanya, I can see the changes, then this can help somebody else. Kwa nikasema okay, now nitaanza na pale pale ambapo ninaweza kuanzia. Kwa hiyo nilichofanya, and this is after the day cream. Kwa hiyo nilichofanya nikasema nitaanza kufanyia hapo hapo nyumbani. Huyu ni mmoja wa rafiki yangu ambaye I am so proud to introduce this product to her. You can see hii ni siku ambayo alikuja nyumbani. That was tarehe 15 mwezi wa 9. Mimi niliamua kuforget about the bonus. Nikasema okay, now we are going to survive on sales. Kwa sababu tulipiga budget zetu tukaona kwamba okay, sasa bonus ikae pembeni, sales ndo nini? Take over hizo budget zote. Kwa hiyo nikasema okay, ukicalculate nani ya nini ya Flow Defense ina faida nzuri sana, si ndio? Yeah, almost is 39. Almost yani pale pale kabisa. Kwa hiyo nikasema if I could make these profits, it means they could save nani haraka sana hizo papers. Kwa hiyo huyu dada nikamwalika nyumbani, akaja akafanya. Na huyu dada yeye ni mjamzito, pia alikuwa ana mtoto mdogo. Kwa kati ya watu ambao huwa wanajizira jamani, ni watu ambao wana watoto wadogo na watu ambao ni wajawazito. Anaamini tu kwamba hormones zimemvuruga, anaamini tu kwamba hata akiwa vibaya haijalishi, unaona. Lakini go and save these ladies. Yani atakushukuru sana. Kwa hiyo nikamuita nyumbani, nikamwambia aje afanye, na nilipost. Baada ya kufanya tu ya kwangu mwenyewe, nikapost about the product. Sasa bwana mimi siamini. Hata hivyo saizi najipa muda mpaka nikijifungua ndio nitafanya nini? Nitaanza kujiangalia tena. Lakini she came. Kwa hiyo alivyokuja nikamfanyia facial yote. Alafu kitu kingine kama ambavyo tumeambiwa, you must study about these products na ukazijua vizuri. So baada ya kujifunza sana kuhusu Flow Defense, nikagundua pia ni product ambayo ni facial ambayo inaondoa mafuta. Kwa hiyo sisi tuna makeup zetu, si ndio? Ukishamuondoa mtu mafuta unampa kitu gani? Umeona? Sometimes utakuta unaikosea kumpa makeup ya kupaka kwa sababu tu hujaijua vizuri. So I studied about that, nikagundua kwamba mineral makeup ndio ambayo inaendana na Flow Defense. So mineral makeup ni nini? Ni dry powder. Kwa hiyo yenyewe ndio inayomfaa mtu mwenye nini? Mwenye oily skin. Kwa hiyo nikampa nini? Na mineral makeup na liquid soap. Alivichukua hapo, yani baada ya kumfanyia facial, alivichukua vyote hapo hapo. Akachukua Flow Defense, akachukua mineral makeup, akachukua liquid soap, kwa sababu unamwambia mtu kama umeshasafisha ngozi yako iko vizuri, utaenda kunawia sabuni ambayo ni mbaya, mshauri kunawia tena sabuni ambayo ni nzuri. And then after that atapaka makeup gani? Kwa mshauri makeup ambayo pia ni nzuri kwa ajili ya skin yake, ambayo anaweza pia nini akaipaka. Kwa akachukua Flow Defense, akachukua mineral makeup, akachukua na liquid soap na ile kabuki. Ile kabuki ni very economical. Kwa sababu pia this part ni very economical. Kwa hiyo after some few applications,
Hmm? Not sure though. Uko na point nyingine? Ndio. But even before that, bado waga anasumbua ukidisconnect hiyo. So ukidisconnect waga anasumbua saa ingine kurudi.
Kwenye
No.
disconnect hapo.
Kuipata hii screen.
Nimpe nani atumie nani? Hii simu.
Na tunajaribu nani nyingine.
Mpaka inapungua.
Tunajaribu hii nani nyingine. Hii. Tunajaribu hii nyingine. Hiyo. Kama hiyo.
Hello.
Hi.
Tunaweza tukaendelea sasa. Kwa hiyo you can see after some very few applications, kwa sababu Flow Defense inakupa applications kuanzia 5 mpaka 10, utakuwa umeona nini mabadiliko. Kwa sababu gani? Ngozi ya binadamu, it is the only organ tulionayo ambayo inabadilika every after 21 days. Can you imagine kwamba ngozi yako huwa inabadilika every after 21 days? Inazaliwa ngozi mpya ndio inayokuja juu tena. Lakini huku mwilini tunaisugua, kwa hiyo huwa inaondoka automatically. Lakini ya usoni hakuna namna ya kuisafisha vizuri, ukaisugua vizuri nini, ukaiondoa. So scientifically, huu mfumo ambao uko hapa hivi na ambao pia umefuatishwa kwenye Sonya ndio ambao unatakiwa ili nini kuweza kusafisha ngozi. Kwa hiyo I took time to study about this ili kwamba hata mtu ambaye anakuja unamuelezea nini ili afanye facial. Kikawaida hata wewe mwenyewe umewahi kufanya facial mara ngapi? Au ulishawahi kufikiria lini kufanya facial? Kwa nini huyu mtu unayemwambia afanye facial unampa sababu gani afanye facial? Kwa hiyo lazima ujifunze ili uweze kujua ni sababu gani unayompa mtu, na hata mabadiliko yale yatakayotokea uweze kumwelezea mtu kitu gani kimetokea, kwa sababu unaweza ukakuta mtu amehangaika na ngozi yake muda mrefu sana, miaka labda, amekunywa mpaka vitu vingine labda dawa au nini ambazo amemeza ili ngozi iweze kubadilika, lakini ngozi haikubadilika, si ndio?
Lakini wewe umemrecommend facial, labda umemrecommend na some supplements, and then ngozi imebadilika. Umeona? Kwa hiyo lazima ufanye nini? Lazima ujifunze, uielewe vizuri hicho kitu ambacho unaenda kumwapplyia huyu mtu ni kitu gani, ili uweze kumuelezea vizuri nini kitatokea, lakini pia na wewe uweze kutarajia nini, ni kitu gani kitatokea, ili hata baadaye unaweza kumuelekeza nini vizuri. Lakini kitu kingine, the way utakavyofanya. Kwa mfano, mimi muda huo ilikuwa ni kwamba nini? Ni muda ambao siwezi kutoka sana nyumbani, lakini ilibidi nipange mkakati kwamba okay, kuna wale watu ambao nini ninaweza nikawaleta nyumbani, lakini kuna watu hawawezi kumudu sana. Kwa mfano, mama mwenye nyumba yetu sisi ni mama mtu mzima sana, she's 74, lakini ni mtu ambaye anapenda urembo sana sana sana, na nilijua kwamba huyu mama nikimintroducia lazima atapenda. Kwa hiyo hizi pack pia angalia sana ni nani ambaye nini unamintroducia, na uende ukamintroducia vizuri sana ili aweze nini kukuelewa, aone kwamba kwa nini atumie hiyo 200,000 yake na ngapi kwa ajili ya nini, kwa ajili ya hiyo facial. Kwa hiyo nilienda nikamintroducia, nikamfanyia, na hapo ndipo nilipobuni kufanya for free. Kwa sababu mtu unampa sababu gani kubwa kwamba anunue kitu ambacho hajawahi kukiona, hajawahi kutumia kwa 271,000. Umeona? Kwa hiyo ilibidi ninunue. Kwa hiyo jamani, we need to invest. Kama ni kitu ambacho unataka kuconcentrate nacho, unataka ukifanye kwa muda mrefu, unataka kikupe matokeo, invest in it. Invest in knowledge, invest in time, na ukinunue uwe nacho, uanze kukitumia wewe mwenyewe. Practice on it and use it. Ili hata wewe mwenyewe uwe na kitu cha kumwambia mtu. Kwa sababu wewe unaenda kumwambia kuhusu facial inasaidia ngozi na nini, afu akuangalia na wewe hau reflect tu. Hata kuamini inakuwa ni ngumu, si ndio? Kwa hiyo nunua na wewe mwenyewe utumie, hata kama matokeo yako kidogo, inamtosha kumuonyesha kwamba umetoka wapi unaelekea wapi. Kwa hiyo ni baada ya kumfanyia yule mama, yani sijui nikwambieje, sikuweza kumpiga picha because of her profile, lakini imemfanyia vizuri sana, yani sana. After some kama 3 applications, kwa sababu nilipomfanyia mara moja tu na yeye akainunua, akasema I want to stay with this. Kwa hiyo baada ya kumfanyia, mama mtu mzima 74 years jamani, lakini huwezi ukaamini. Kwanza baada tu ya kutoa mask, yani hapa kwenye paji la uso, yani pakawa, yani ukifanya Flow Juvens unaleta rangi fulani kama powder powder fulani, mafuta yanaondoka. Wale ambao wamefanya wananielewa. Yani unang'aa vizuri, unajua? Yeah. Kwa hiyo yeye mwenyewe alishangaa, unaona? Na ilikuwa ni kipindi fulani alikuwa na stress, yani sana. Anasema yani I feel kabisa stress relief, kwa sababu Flow Juvens pia ile mask inasaidia nani, blood flow. Kwa hiyo mtu ukimfanyia ana relax kweli, umeona? It's very funny kwamba kuna baadhi ya watu wakifanyiwa japo inakuwa inakasa, lakini wao wanasinzia. Yes, umewahi kumfanyia mtu ikawa hivyo, eh? Anasikia usingizi kwa sababu gani? Blood flow yake inaenda vizuri, ana relax, msukumo wake wa damu unaenda vizuri. Kwa hiyo na yeye mwenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo. Yaani ilikuwa nikimweka mask anatulia kabisa mpaka anaanza kusinzia. Umeona? Kwa hiyo nimeigundua hiyo kwa watu wengine wengi pia. Kwa kumbe ni kwa sababu yale nini? Blood flow kwenda vizuri. Kwa hiyo paji la uso likawa linaanza kukaa vizuri kabisa. Baada kama application 7, 10, miezi mitatu, she's, yani sijui nikwambieje. Wrinkles kwenye paji la uso zimeondoka. 74 years jamani. I'll ask for her pictures, akikubali nitakuja kushare. Kwenye paji la uso zimeisha, kwenye macho zilikuwa very concentrated, zimepungua kabisa. Huku mashavu yake ni almost yamenyooka size, almost yamenyooka. And then ni mweupe sana yeye. Ilikuwa nashangaa kila nikimuona, mwili wake wote ni mweupe sana, lakini usoni kweusi. Kwa nilikuwa sielewi kwa sababu anavaa nguo ndefu au nini. Kumbe ni kwa sababu ya jua, lakini pia as you age ile ngozi si inazeeka sana. Lakini pia zamani hakukuwa na vipodozi vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanatumia vipodozi tu vile vinavyopatikana. Kwa hiyo pia aliwahi kutumia vipodozi ambavyo vilimuunguza uso. Kwa hiyo zile alama zikawa zimeconcentrate, zimebaki yani kwa muda mrefu sana. Sasa ukitumia Flow Juvens, unapozidi kuweka ile toner na unapozidi kuweka ile mask, zile alama zinaondoka kabisa. Kwa hiyo zile alama za jua, lakini pia alama za kuungua na makemikali zinaondoka. Kwa hiyo kila siku akawa anazidi kuipenda. Kwa hiyo kutoka pale sasa akawa ana recommend na watu wengine. Ukimfanyia mtu kitu kizuri akapenda, lazima atakurekomendia watu wengine. Kwa hiyo akawa anaendelea kurecommend watu wengine. Kwa hiyo that meant what? More sales, jamani, si ndio? Kwa hiyo from friends, from home meeting, I went to neighbors. Ndio huyo nikaanza na mama mwenye nyumba. Kwa hiyo nikamaliza wote. Si tunakaa kama nika kijiji hivi. Kwa hiyo nikamaliza wote. All the ladies loved it. Kwa sababu na alikuwa na parts zote mbili. Sonia na Flow Juvens. Sonia is for dry skin. Flow Juvens is for oily skin. Kwa hiyo nakuwa nazo zote. Na makeup pia nakuwa nazo zote. Cream to powder foundation na mineral makeup. Kwa pale pale ninapomfanyia mtu facial, pia namuonyesha nini kitakachomfaa kwa ajili ya makeup. Lakini pia na recommend na nini?
Na nani? Na sabuni, ili asije akaenda kutumia labda alikuwa na sabuni nyingine ambayo ni kali, asiende tena kuipaka na kati ngozi yake imeshakuwa nzuri, imeshakuwa safi. Lakini pia namuelekeza after how long anaweza kufanya mask na hizo nyingine. Yaani unampa mtu training, proper training, kwa sababu unataka aendelee kufanya, aendelee kufurahia na aendelee kubaki mteja. Tumeambiwa mteja sio mtu anayefanya nini, anayenunua mara moja na kuondoka, si ndio? Eh? Lazima aendelee kurudi. Kwa hiyo ili huyu mtu aendelee kuwa mteja, lazima afurahie kile kitu unacho nini, unachompa. Na watu wengine, kwa mfano kama huyu mama alikuwa ni mama mtu mzima sana, si ndio? Nilikuwa nampa offer, namwambia nitakufanyia mara mbili mara tatu mpaka uwe competent nayo. Kwa hiyo you can offer that nani kwa mteja wako, kwamba unamfanyia mara ya kwanza anashangaa shangaa, hajui kipi kinaanza, ni kwa sababu mtu akiona hivi anaweza kuona vitu vingi sana, si ndio? Eh? Anaweza kusema nitatoa wapi muda wa kufanya vitu vyote hivyo, lakini kumbe ni just 3 steps: cleanser na ni cleanser na toner na activator plus nini plus powder, si ndio? Haya mengine ni mafuta, si ndio? Kwa hiyo ukimfanyia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kabisa unamwacha na kuelekeza yeye mwenyewe, unafanya vizuri ili aweze kuendelea na yeye mwenyewe. Kwa hapo ndipo utakapopata hata other referrals. Lakini kitu kingine, umeshapata sasa yule mteja, si ndio? Mwandike. Hiki kitu kimetupa sisi faida kubwa sana, kwamba from your first sale of the month, we do it monthly. Mtu ambaye hata umemuuzia aloe, hata kama umemuuzia sanitizer, mweke. Kwa sababu gani? You never know hiyo sanitizer italeta testimony gani na itamfanya aamini bidhaa zako nyingine. Kwa hiyo hiyo sanitizer inaweza ikakuletea nini? Mauzo mengine mengi sana baadaye. Kwa hiyo ni keep a list. Kwa hiyo sisi kuanzia hapo tukaanza kuandika list. Kuna watu unaweza ukaona okay, tumetoa wengine. Tunaanza February ili zoezi. And by the way, something I've learned, kama umeamua kufanya kitu, believe me, huenda ikakuchukua mwaka kuja kupata matokeo ambayo unayataka. Yani keep on doing it. Kwa sisi tulianza February, last February sisi tulifanya mauzo makubwa sana kwenye Valentine's. Makubwa sana. Kwa hiyo kuanzia muda ule tukawaweka watu kwenye listi, na kuna wateja ambao wamezalishwa tangu muda ule wanaonunua vitu mpaka leo hii. Yaani kila siku wanaongeza tu idadi ya vitu wanavyonunua. Kila siku wanaendelea kuongeza. Kwa sababu gani? We keep on communicating with them. Every now and then you communicate with them, unawauliza wanaendeleaje na nini, kwa hiyo watu wanaendelea nini kwa wateja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba result iliyotoka kuanzia Septemba mpaka Oktoba imeisha, mauzo yalikuwa kama bilioni 1 na laki tano na ngapi? Yes, 950,000 na ngapi? Umeona? Kwa hiyo mauzo yalienda zaidi ya 4cc. Umeona? Kwa hiyo tukasema okay, kama Oktoba tumefanya 4cc ndani ya mwezi mzima, na hakikuwa kitu cha kawaida sana. Tulikuwa tunaenda cc 2, 3, zikizidi sana, yani sio mara nyingi kufika 4. Lakini baada ya kuanza kuandika list ya wateja, mwezi unapofunga, kwanza hata before ya kufunga mwezi, yani kitu kingine, pressure ya kufunga mwezi imeondoka kabisa. Kwa sababu 4cc inaisha mapema, kwa hiyo unaanza mwezi mwingine kabla ya ule mwezi kufungwa. Kwa sababu tayari projection zako unazo, tayari mauzo umeshayafanya, tayari budget umeshafanya, na unakuwa una muda mzuri sana wa kufanya kazi na nini? Na team. Kwa hiyo Oktoba wateja wakafika kama 10, wateja wanaojirudia jamani, 10. Tukaenda Novemba wakaongezeka mpaka wakafika 19. Okay, mpaka 20. Mpaka Disemba wamefika zaidi ya 38. Umeona? Yeah. Hawa ni watu ambao ni wanaendelea kujirudia, kujirudia, kujirudia. Kwa leo anataka hiki, kesho anataka kitu kingine. Ukimuuliza unaendeleaje na hiki, anakutajia ndugu yake mwingine mwenye kitu kingine kinachomsumbua. Kwa hiyo wale wale wateja wanaendelea kuleta wateja wengine zaidi na zaidi na zaidi. Kwa matokeo yake, yani siku zinapozidi kwenda, 4cc inazidi kufanyika haraka zaidi, lakini pia na mauzo yanazidi kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo Oktoba mwezi mzima tukawa tumemaliza 4cc na zaidi kidogo. Novemba tukajichallenge, tukasema okay, if we could do 4cc in a month, it means tuna uwezo wa kufanya zaidi. Kwa hiyo Novemba tukafanya 4cc in 2 weeks. Ikaisha. And then December tukajichallenge, tukasema okay, if we could do it in 2 weeks, it means it is done in just a single week. Kwa sababu we need so much more time to work with the team. And then kitu kingine, Oktoba tulifanya kazi peke yetu sana ku explore kuhusu hii flood events na nini. Watu wengi tuliwafata ofisini, tuliwafata nyumbani, tulialika watu nyumbani. Kwa hiyo tukauza flood events kama 6 za kwetu wenyewe plus products nyingine nyingi. Lakini tukasema okay, hii kitu inabidi na timu ifanye. Kwa sababu you can imagine mauzo ya flood events 6, si ndio eh? Na hiyo ni concentrate na hiyo pack moja. Kwa hiyo it means kama na timu nayo itajua, mauzo yataongezeka zaidi, si ndio, kwa watu wote. Kwa hiyo mwezi wa 11 tukafanya kazi na timu sasa.
Wherever alikuwa na mtu ambaye anamuona yuko serious, ambaye anapenda urembo, ambaye anapenda afya yake, tutaenda kuonana naye. Lakini tukaweka baadhi ya siku kwamba siku ngapi ambazo tunaweza tukafanya kitu cha namna hiyo, ili tuconcentrate na nini, na activities zingine. Kati ya visit moja ambayo ilinifurahisha sana, kuna kijana mmoja alipata saluni fulani nzuri sana, tukaenda kufanya, tukafanya facial zote mbili, tukaonyesha na bidhaa nyingine zinazopatikana zinazoweza kutumika saluni, kwa na shampoo na conditioner hadi scrub. Jamani, kwa tu mbunifu. Kama scrub unaweza ukaiscrubia usoni, it means inaweza pia ikatumika, kwa sababu wanapaka na spa na nini, it means inaweza ikatumika zaidi, si ndio? Eh? Yeah. Kama propolis cream unapaka usoni, inafanya ngozi yako inafanana au inaondoa madoa na nini, it means hata kwenye mikono, kwa mpaka kwenye pedicure, kwenye manicure, tuka introduce hizo products zote. Kwa hiyo you can imagine by the time tunamaliza kuonyesha product ulizonazo, wanataka product kama za 1,200,000. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba ni wewe kufunguka, wafuate hao watu walipo, elewa vile vitu. Utakapomuelewesha mtu akuelewe kwa nini atumie hicho kitu, kwa sababu kama ni sabuni, wanazo sabuni za kawaida, kwa nini aanze kutumia liquid soap kuosha miguu ya watu? Umeona? Kwa hiyo kama liquid soap inaondoa fungus, if pale huwa anakutana na watu wenye fungus, kwa nini usimsuggestie liquid soap? Kwa nini usimsuggestie jelly tube? Kuna mtu mmoja alienda kufanyiwa nani ya miguu, wakatumia scrub ambayo ilimharibu sana miguu, actually ilitoka vipele, yani vipele kama vile ameng'atwa na mbu, yani vingi mguu wote, umeona? Sasa baadaye nikaja nikamshauri akatumia nini? Scrub. Yani kwanza yale magamba magamba yaliyokuwa yamebaki kwenye miguu yake kwa sababu ya vile vipele yakaondoka, and then ngozi ikaclear kabisa. Kwa hiyo hicho kitu kinakufanya kabisa unajua kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye unamjua ambaye anafanya hizo nani, kwamba anasafisha miguu na nini, pedicure and manicure, it means anahitaji. Yeah. Try on your skin, you'll see ambapo ngozi yako itakuwa. Kwa hiyo ukiwa mbunifu zaidi unaweza ukakutana na hao watu, wafuate huko walipo sometimes, kwa sababu sio mara nyingi sana unapata mtu akwenda kumwambia kitu gani bora zaidi. Na watu ambao wanajali wateja wao namna hiyo, unapomuonyesha kitu na ukamna, kwa sababu tulienda na shampoo zetu wakamwosha mteja wao. Imagine mtu anamuosha mteja, anayemuosha anamwambia mteja usiondoke bila hivi vitu. Alafu anatoka hapo anaenda kwa mtu ambaye ana blow dry nywele zake, anamwambia usiondoke na hivi vitu. Na mteja naye anagoma, anasema mimi siondoki bila hivi vitu. Can you imagine unajisikiaje? Kwa sababu kila mtu amekubali kwamba hivi vitu ni vizuri. Wadada, ukishaosha nywele ya shampoo, ikiwekwa conditioner, nywele inakuwaje? Nzuri sana, si ndio? Eh? Kwa ndio hivyo. Introduce wanawake wengi zaidi. Utashangaa sales ambazo nini zitamiminika. Lakini kitu kingine, utakapoamua kwamba this is what I'm doing, decide vizuri, yani simama hapo, jikite hapo, kwa sababu people are watching you. Watu wanaangalia kwamba okay, hivi kile kitu kinaendelea kiendelee, lakini how far have you gone and how far can you go with that thing? Kwa hiyo mimi nilipofikia hapa, maswali ambayo yalikuwa yanakuja, kwa sababu nilikuwa na post Facebook. Kwa hiyo maswali yaliyokuwa yanakuja nikasema okay, now I'm going to do this. Umeshaona faida yake kidogo, kwa nini usiconcentrate zaidi? Kwa hiyo nilipoamua kwamba okay, nikipost kwamba I'm going to make a beautiful lady happy, comment, yani inbox huko panafurika, yani pananiweka busy wiki nzima, kwa sababu everybody wants me to visit them, kwa sababu ameona nini pack nilizobeba, kwa sababu hapo nabeba Juvence na Sonya na kapack kangu ka makeup. Umeona? Kwa mtu anawaza kama, and I'm saying it kwamba I'm going to do it for free. Umeona? Hicho ndio kitu kinawachanganya watu, kwa sababu nikifika pale namwambia kabisa the quality of these products na the value of these products. Kwa hiyo anaona I say I cannot miss this. Lakini most of the time, almost all the time, umemfanyia mtu facial, anaichukua. Almost all the time. Umeona? Kwa hiyo wale watu wamekuwa wakirecommend watu wengi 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 sana. Kwa hiyo fanya za kwako mwenyewe and then fanya na team, kwa sababu hiyo italeta manufaa makubwa sana ukifanya na team. Umeona? Kwa kama sasa hivi tunaona watu wengi tumeconcentrate na nini? Na skin care. You can see ambapo kila mahali mtu sasa hivi anaulizia skin care. Huenda hata mtu mwingine hajapost lakini ameulizwa kuhusu hiyo pack, si ndio? Yeah, kabisa. Kwa hiyo hicho kitu kitafanya nini? Our aim is to double our business this year, si ndio eh? Lakini hii kitu kitakufanya uweze kuingiza pesa nyingi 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 sana ambayo kumbe tulikuwa tunaiacha tu mtaani. Go decide to do it for real. Yani invest in them, have them, do it. Sometimes itakurequire kwenda mbali kumfuata mtu. Just mind your time. Jipange vizuri. Fanya vizuri sana time management yako ili ujue. Alafu kama mtu unamfuata nyumbani, mwambie nialikie watu wawili watatu. Mwambie akualikie ndugu zake, akualikie nani, majirani zake. Make sure ana watu. Mwambie mimi nakuja huko. Yani tena for free. I'm coming to give you a treat. I tell them I'm giving you a treat. Umeona? Be it namuinvite nyumbani au naenda kumfuata. Namwambia I have a treat for you.
Mtu akisikia tu that I have a treat for her, anachanganyikiwa. What is that? Naambia it's a surprise. Do you love yourself? Do you love your skin? Ah, I've seen you are going with this campaign na nini na nini. Naambia okay then. Yani nimekufikia. Now I'm at your door, si ndio? Kwa hiyo mtu akisikia hivyo anasema I say na rafiki yangu na wifi yangu na mdogo wangu na nani yangu. Naambia waite wote. I'm coming on this time, siku fulani, I should find you there. Kwa mtu anaona kwanza nampa yeye favor and then it is just fair kwamba alike watu wengine. Umeona? Kwanza yeye anaona ni kwa sababu anawasaidia wale wengine, si ndio? Which is very true, si ndio? Yeah. Kwa hiyo decide to do it na jipange vizuri na muda wako, you'll see results. And then kitu kingine, have mentors. Mimi kitu kilinisaidia sana kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa muoga. As you have mentors, you watch carefully what they do, and ukiongea nao watakwambia what is beneficial, what is not, how you work about it, watakuelezea kila kitu. Uzuri sisi biashara yetu ni kitu ambacho unaweza kumwelezea mtu na akakwambia kiukweli kwamba how you can do it na how you can be successful with it. Kwa mimi nilikuwa nafuatilia sana Sarah kwa sababu nilikuwa naogopa sana kupost in social media, umeona? Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia sana Sarah George na nilikuwa naona jinsi ambavyo anapost, anashare na nini vingine, yani kwamba anashare results za watu wengine, sababu nilikuwa nahofia kushare results za watu wengine, umeona? Kwa sababu mtu akiniuliza sana naona kabisa itakuwaje. Kwa mfano mimi sijawahi kutumia Clean 9. Nimejoin Forever nikiwa underweight, umeona? Nimepata watoto in these years I've been in Forever, umeona? Kwa hiyo sasa hivi I'm so excited waiting for that time when I can do Clean 9, umeona? Yeah. Kwa hiyo hao mentors wako watakuambia exactly how you should post au ufanye nini, au watu ambao wanakuja inbox utumie muda mwingi na nani, watu wengine wanauliza tu na hawana nini. Kwa hiyo have a mentor and follow. Lakini kitu kingine, mentor sio lazima awe tu ni mtu wa hapa. Mimi na follow hata UK. I love the UK team. I follow what Jane Leach does. I follow what Emma Cooper does. I follow what this lady anaitwa Angie Logan does. Angie Logan is a queen of social media. Umeona? Kwa hiyo I follow vile anavyofanya. Make positive things. Usiposti vitu kwamba nina njaa, nimechoka, watoto wananisumbua, alafu iweje? Umeona? Posti vitu ambavyo ni positive. So I follow a lot of these ladies ambao wamejenga biashara yao na social media. Kwa sababu at that time I could not move so much, remember. Kwa hiyo I needed to do something ambacho nitakuwa ni kwa kwako. Umeona? Lakini pia hiko ni kitu ambacho kimewavutia some other ladies. There was a picture niliposti kwamba nini nyumbani, yani ofisi yangu ni just nini a corridor away from where I sleep. That yani iliwavutia so many ladies na walikuja kutaka kujua kwamba nafanyaje hiyo biashara. Kwa hiyo ukiwa una watu ambao unawaangalia ambao wanafanya the way wewe unataka ufanye, watakupeleka mbali sana. Kwa sababu uzuri wetu sisi huwa haumlidi mtu kwenye makosa, unamlidi mtu kwenye nini? Kusucceed. Kwa hiyo it means hautayapitia makosa walioyapitia ya wao, kwa utafika haraka zaidi. And then work on incentives. Ndio kama hivyo nimewambia. Imagine 4cc uimalize ndani ya wiki moja, alafu kuna incentive fulani. Cha kwanza umetengeneza pesa nyingi sana, lakini cha pili utaqualify for ile incentive. Kwa hiyo imagine kama labda umeambiwa utanunuliwa ticket ya Dubai, si ndio? Lakini umemaliza 4cc zako, hata kama itakuchukua mwezi mzima, it means una hela yako nzuri sana ya kutosha, si ndio? Kwa hata kama utalipiwa ticket, accommodation kwako itakuwa ni nzuri sana, si ndio? Hautakuwa na stress. Lakini pia you'll be able to move around Dubai and do some shopping, si ndio? Hata kama sijui ni wewe unahitaji kwa ajili ya kitu gani, lakini doing 4cc with just retail itakupeleka mbali sana. And then assign yourselves into your needs and your wants. Kwa sababu gani? You will connect. Una rent unatakiwa kuilipa, bonus umeshaiona ni ndogo. Kwa mfano, mimi niliamua kufanya hivyo tarehe 15 mwezi wa 9. It means ilikuwa ni siku ya bonus, si ndio? Lakini imagine sikufikiria kwamba bonus imetoka, lakini I thought I should sell more. And yes I did, kwamba nini sales zikaongezeka, si ndio? And hivi vitu unapovi assign na needs zako and wants zako, yani jamani, sijui nisemeje, pray for what you want to do. Sisi tulikaa tukasali tukamwomba Mungu. Huwa nilikuwa na share kwenye nani, kwenye team zetu. Nilikuwa nawaambia kabisa jamani, I even pray to meet some nice ladies who have that purchasing power, ambao hawatanisumbua kwamba nitafanya nini, will sell. You'll meet them, you'll keep meeting them everywhere. Yani hutaamini the way utakavyokuwa unakutana. Every single week I had testimonies. Finding, yani meeting these wonderful ladies. Unajua mtu ambaye unakutana naye mpaka mwenyewe eh, kwa nini nilikuwa sijawahi kukutana naye siku zote hizi? Lakini these people come on purpose, umeona, and they stay there. Kuna familia ambayo nilikutana nayo siku moja ambayo yani I was so mad kwa sababu mtu alipoteza muda mwingi sana. Kwanza imagine umeacha nyumbani watoto, alafu unaenda and then you give these demonstrations and then you talk and then this lady says, wait for me right here, I'm coming.
And then huyu mtu anapoteza kama yani muda mwingi sana huelewi kwamba what is going on. You would rather tell me the truth, niende au vipi, and then this girl disappears. Unajua? Yani I was so mad kwamba huyo mtu hajui kwamba nimepoteza muda. I gave her a treat and yet namsaidia yeye. This lady, I'm sorry to say, lakini she needs even the business. A single mother, the dad is nowhere, umeona? Ana struggle with almost everything. Alafu mimi I'm giving so much of my time and then anachukulia poa tu. Well, mimi nimeacha watoto nyumbani. You can imagine, eh? And I did everything for free. Kwa sababu kama hujatumia bidhaa zangu for free, lakini umepoteza muda wangu, si ndio, eh? I would rather have done something else. Kwa hiyo I was so mad, lakini nikasema okay, this is part of the challenge. Actually the journey has been too good, si ndio, eh? Everywhere else nilikuwa na kutana na watu wazuri, umeona, everything went so well. Nikasema okay, to hell with it, amepoteza chance yeye. Whoever ambaye anakuambia no sasa hivi kwa kutokuelewa and you went with good intentions, believe me, amepoteza yeye. So tulikuwa tumepita siku moja tukaona saluni moja nzuri sana. Tukasema one day we'll go into this salon. Kwa siku hiyo nikaenda, nimetoka kwa huyo dada nikaondoka. Kwa hiyo I had to go and collect my things, nikamwambia no way, yani sidhani kama tuna nani, kwa sababu nilimuona kabisa kwamba hatutaweza kuendana. No, no, when you need them you'll tell me. Basi kwa nikaenda nikachukua vitu vyangu. On my way back ndo nikaenda kwenye hiyo salon. You cannot believe it. Kwanza nilikutana na huyo dada ambaye ni kama assistant hapo. Lakini she was very nice. Tukaongea vizuri na nini. Nikampa namba yangu. Akasema okay, we'll call you when we are ready. When we are free ndo tutakuita uje utuambie. Nikamwambia okay, sawa. And then there's this lady nilikutana naye siku moja like 2 years back ambaye alikuwa na struggle sana na ngozi yake, umeona. Kwa siku nikasema okay, kama nimeamua leo, kwa sababu nilisema sirudi nyumbani mpaka hizi product nimeziuza. Can you imagine that? Sonya na Flow Defense na some products, umeona, some makeups. Nikasema sirudi nyumbani mpaka nimestore mkononi. Kwa hiyo hivyo basi nikasema okay, kina nani ambao nawafahamu ambao wana salon? Nikaanza kuwapigia and that name came first. Nikasema I'm calling this lady here. Nikamwambia okay, if you said mna salon, eh? Akasema eh, ndio. Mnafanya kazi leo? Eh, ndio. Umeshafika? Ndio. Kwani salon yenu iko wapi? Maeneo ya Sinza sehemu gani? Nikamwambia ah, nimepita hapo sasa hivi. Ah, nipo. Nikamwambia nimekuta dada yuko hivi na hivi. Akasema njoo, nipo ndani. Njoo. Nikageuka nikaenda. Kwa nimeenda pale. Kwanza we talked for kama labda nusu saa. And then wakawa kama vile wana hesitate kuchukua au wasichukue, watu wetu labda hawataweza nani bei ya hizi product au sijui nini, labda tuzichukue kwa ajili yetu. And I said okay, lakini as long as nimesha introduce, next time when they need them they'll call me. And then hapo hapo wakaingia baadhi ya watu, kwa sababu nilikuwa nimebeba na bag fulani ambayo ninaiwekea hizo pack ambayo imeandikwa Forever. And then watu wakaingia, baba mmoja na mke wake na mama yake. Ah, hizi products za Forever, what are products za Forever? Ah, actually nilikuwa nahitaji tooth gels. Nilikuwa nahitaji nini? 15 tooth gels. Can you imagine? Selling 15 tooth gels just like that. Yani nilichanganyikiwa kwa sababu huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Yani naandika list ya huyu hapa, naandika list ya huyu pande huu. Naandika list, yani unajua unakuwa overwhelmed, unajua. Kwa hiyo wote, kwa hiyo nikauza Flow Defense, nikauza Sonya, nikauza tooth gels. Yani nimeondoka pale na zaidi ya yani faida zaidi ya 540,000 faida. Kwa hiyo you can imagine. Kwa hiyo hata mtu akikukwaza, it is a process. Ningeondoka pale nimekasirika, nenda nyumbani nini, unajua, yani tu siku ilikuwa mbaya, umeona. Lakini imagine nimeenda nikaongea vizuri na wala as if nothing has happened. Afu ilikuwa early morning, you can imagine, nimetoka kumdrop Vincent anaenda nani Zanzibar, unajua eh? Afu when you are working as a couple, unajua yani huyu analeta hiki na huyu analeta hiki. Kwa hiyo you feel kind of bad kwamba mwenzangu anaenda kufanya hiki, alafu mimi here I'm disappointed, it's like I did nothing, umeona eh? Kwa hiyo yani ile ni wakati kwamba sirudi mpaka nimeuze hizi products. I think God is ahead. Ndio, eh? Yeah, kwamba I really wanted to put some impact on what we are doing. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo I sold all of those. Yani kilichotokea ni kwamba zile nilizokuwa nazo nikaziacha zote, and then nikaenda nyumbani kuchukua tena zingine nikaleta. Unaona? Kwa hiyo it was really a nice day, lakini it was such a big lesson to me kwa sababu inaonyesha kwamba yani even if utakutana na watu wabaya on nini katika njia yako ya success au nini, kuna watu wazuri still. And that family inaendelea kununua product mpaka leo. Yani jana tu nimetoka kuongea tena na huyo mama, anataka aloe vera gel 4 na Arg Plus 1. Kwa hiyo you can imagine. Yeah. Na yeye anatumia hivyo, na mtoto wake anatumia hivyo, na mke anatumia, yani mke hawezi kuacha liquid soap, hawezi kuacha scrub, hawezi kuacha moisturizing, tooth gels ndo kama formula. Kwa hiyo you can imagine every time you pack Kitu kimoja kizuri sana. Umeona? Yeah. Kwa ndio hivyo. Lakini pia kwenye customer care, just spoke about customer care. Hawa watu ni watu ambao nawajulia hali every now and then. Aniambia anahitaji kitu, aniambia hahitaji kitu, still I just call to say hello. Unaendeleaje? Umeona? And hicho ndio kinachomfanya mtu hata aje kupigia. Sababu sometimes wanakuwa mikoani na watumia wako mikoani. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu tu mimi I keep on communicating with them. Every time they need something wanarudi kwangu. Umeona? Lakini kitu kingine pia, hata Christmas I sent them some gifts. Umeona? Kwa mfano hizi product ambazo kama hizi za Sonia, mke wake anapenda sana urembo. Kwa hizi products za Sonia, pia zingine zilikuwa buy one get one free. Why don't you give your customers some nice lipsticks zilikuwepo, si ndio? Lip gloss. Mpaka saizi I think, si ndio? Yeah, why don't you buy them and give your customer? Kwa sababu ukiuza moja it means ukiuza zote mbili ni more than 100% faida. Sababu umenunua moja umepata nyingine free. Yeah, kwa sababu umenunua moja and then unaiuza kwa bei ya retail, una ile faida yako pale ya percentage yako, and then una ile nyingine free. It is 100% faida, si ndio? Kwa hiyo why don't you give it to somebody? You never know itakuconnect naye kiasi gani. Kwa mimi nilizinunua zile pale pia nyingi kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kuendelea connect na my customers. Lakini pia when you give something unakuwa ume add to a list of products ambazo yule mtu atakuja kuhitaji baadaye. Kwa mfano umempa labda nini, hata kama ni sanitizer, akaitumia akaiona jinsi ilivyo nzuri, next time akitoa order nyingine atatoa na sanitizer, lazima ataendelea kuitumia. Kwa pia hiyo kuitumia kama mbinu ya kuendelea kuintroduce new products to your customers. Lakini kitu kingine, when you assign your sales kwenye needs zako, utajikuta kwamba the way ulivyo connected nazo utazifikia kwa haraka. Umeona yule mtu ambaye ametengeneza ile box na anasema kwamba ataenda kufanya shopping wapi? Dubai, si ndio? Ile itamfanya aendelee kuuza sana kwa sababu ana malengo na ile pesa. Kwa hiyo itamfanya kwamba nini? Aweze kunani vizuri, aweze kuuza vizuri akiwa motivated. Yaani ku assign need kwenye mauzo inafanya unakuwa motivated all the time. Kwa sababu unaona nimeuza labda, yaani hela imeshafika 50% labda. Where is the other 50 coming from? Na kama sisi tayari tumeshaamua kwamba bwana sitafanya vitu vingine, si ndio? Kwa it means kama hiyo 50% haitatoka hapo, itatoka wapi? Lazima tuuze tena zaidi mpaka itimie ya lile lengo ambalo tunataka nini kulifanyia. Kwa hiyo inakusaidia kupush, kwa sababu kila siku, kwa sababu as you record your sales utakuwa unaona how short you are falling. Kwa hiyo utajikuta kwamba nini, unataka kuongezea sales zaidi na unaweza kuweza kuna nini kufikia lile lengo. Alafu pia hicho kitakusaidia uweze concentrate zaidi na zile product ulizozichagua, lakini pia hata kuongeza juhudi. Kwa mfano, umeuza Floyd Events, hakuweza kuchukua liquid soap. Next time you call, muulize anaendeleaje. Huenda akasema sasa hivi nahitaji ile liquid soap. Kwa sababu sio all the time atataka kweli vitu vyote pamoja. Au umempa Floyd Events kwa mwambia asiendelee kupaka labda poda yake labda ya vitu gani, Baby Johnson, si ndio? Tunajua kwamba Baby Johnson sio mzuri, si ndio? Kwa hiyo kama ulimwambia aache kupaka Baby Johnson, unampa kitu gani? Now maybe it is the time to introduce that mineral makeup. Umeona? Kwa hiyo inakufanya zile sale kweli zinatimia. And then deal with your dream board. Kina nani? This is January ngapi? Tarehe ngapi leo? Nani ameupdate dream board yake? Mkono juu, yani with confidence if you have. Eh? Umeona eh? GL hapa amesema 100%, yani hata tukiomba picha hapa. That is how sure you should be with your dream board. Kwamba does it reflect now and how many years labda zinazofuata? Umeiassign kwa muda gani hiyo dream board yako? Mwaka jana mwanzoni Vincent alitufundisha kuhusu ile namna ya kuweka malengo yako. Kuna ile ambayo ni logic part and that pictorial part. That pictorial part inavuta kuliko unavyoweza kuamini. Nenda kaweke dream board yako vizuri, kai update, kaiweke picha ambazo zina reflect sasa hivi na kuliko na unakotaka kuelekea. Believe me, utafanya kitu kikubwa sana ambacho hukuwahi kutegemea kama una nguvu ya kukifanya. Kwa sababu once you see kwamba hiki lazima kitimie and the only person to make it happen is me, hautalala. Yani hautalala, you'll do it. Kwa sababu if you don't do it, you don't want it. If you don't do it, who is going to do it for you? Hivi nani atakuja kufanyia? It is for your children. Who is going to work for your children? Umeona? Who is going to build you a house? Nani? Inawezekanaje? Nani ambaye atapata kiwanja kizuri ambacho wewe unakitaka kama sio wewe? Hamna mtu atakayekutafutia kiwanja kizuri ambacho wewe ukasema okay, this is what I want. Haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo once you do that, itakuvuta sana, utafanya kazi sana. Sisi wakati tumeanza kutafuta shule ya Ravin, tulianza kutafuta shule ya Ravin akiwa na mwaka mmoja. Yaani amefikisha mwaka mmoja, sisi tumeanza kutafuta shule ambayo ataenda kusoma. You can imagine, sometimes kwa tunaenda kwenye shule alafu anatuuliza how old is your child? Alafu tunasema 1 year.
They are like, nendeni kwanza mkarelax. Unajua kwamba wanaona kama vile what's the pressure? Subirini kwanza, baadaye mtaanza kuna nini. Is it for kindergarten only? Tunaambia hapana. Tunataka kujua foundation itakuwa wapi and then shule ataendelea wapi, kama ni nini? Ni primary na kuendelea. Kwa hiyo it is very important foundation anaanzia wapi. Umeona? We kept going to this school, kept going to this school. Several schools, nice, nice schools, unajua eh? Tena nyingine zilikuwa zina ada ambazo yani ukiambiwa unaogopa kusema. Kwa mfano wazazi walikuwa wanatuuliza, Ravi ataenda shule gani? Kwa sababu kila siku tulikuwa tumeenda kuvisit sijui shule ya Ravi. Kwani unataka shule gani? Ah, tumeambiwa hii moja and then una sita. Ada ya mtoto mdogo kindergarten milioni 9 na kichaa. Huwezi kusema, unajua eh? Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kusema kabisa. Kwa hiyo tukawa tunaendelea ku research, tunaendelea ku research, tunaendelea ku research. And then one day we found it. Umeona? Akiwa na mwaka na miezi 11. Can you imagine tusingeanza mapema ingekuwaje? Akiwa na mwaka na miezi 11 and then we said this is the one. Kwamba hii ndio tunaitaka, hapa ndipo atakaposoma. Tena sio tu for foundation, huenda akamaliza mpaka form 6 hapa. Can you imagine that? Kwa hiyo ikatupa connection moja kubwa sana kwamba kama Ravin na ndugu yake watasoma hapo, by then Ravin ameshazaliwa. Kwa hiyo nasema kama atasoma hapo hapo na mwenzie, it means we are going to stay at this place, au tutaendelea kwa sababu tulisha decide tutawapeleka na kuwafuata shule wenyewe every single day of our lives mpaka watakapomaliza shule, tutawapeleka na kuwafuata. So kama hiyo ni route ambayo itakuwa ni ya kudumu, ni ratiba ya kudumu maisha yetu mpaka wamalize shule, it means we have to do something. Lazima tuifix ratiba yetu iendane na hiyo ratiba ya kuwapeleka na kuwapata. So we started researching around. Tutaweza kupata kiwanja hapo around. You can imagine kwamba je, ingekuwa posta tungefanyaje? Sasa kutafuta kiwanja posta. Eh? Ingekuwaje? And we decided hata kama itabidi kukesha usiku tunafanya kazi, tutafanya wabaki kwenye shule ambayo tutakuwa ni tumeipata. So tumeipata. Itakuwa ni route ya kila siku kwenda na kurudi, kwa sababu tulikuwa na some several locations tumesha survey ambako nini tungeweza kuanza kujenga. Sasa tukawa tunajiuliza, mkiwa Kigamboni, shule ipo Goba, itakuwaje? Umepata picha eh? Ingekuwa balaa, umeona? Kwa hiyo planning jamani is very very important. Planning ya maisha yako itakufanya uweze kujua what you are doing na utapata speed ya ajabu, kwa sababu you know this is where I'm going, this is what I want, you'll focus. Kwa sababu you know this is where I am, yani si move. Hiki hapa ndo ambacho kitanifikisha kule ninakopataka, na hakuna kitu kingine ambacho kinanihesabu hapo, kwa sababu everything will be aligned in me, in one line. Kwa hiyo there's no way utapoteza muda, there's no way utasema hiki kimekuwaje, hiki kimekuwaje. Align your goals zitakufanya uweze kuzifikia vizuri zaidi. So tukaanza kusurvey hiyo sehemu. Hapo kumbuka ilikuwa ni mwanzo, tumeenda kuvisit hiyo shule mapema kabla. It means hiyo ilikuwa 2015. Yes, 2015 mwishoni mwishoni pia. Tukakuta hayo maeneo bei zake, Mungu wangu. Yaani sijui tutafanyaje. Kwamba at that time tukasurrender, tukasema no way, we cannot. Itabidi tutafute maeneo ya hapa karibu, lakini at this location we cannot. Unaona? Lakini tukawa tunaendelea. Sasa tutafanyaje? Inabidi tuendelee kuzungukia zungukia pale pale, tuendelee kuzungukia zungukia. Tuone wapi karibu ambako nini tupata tufaa. So from September tulipoamua kwamba bonus ikae pembeni, we are going to survive on sales. Yani listen to this, what is so good. We decided to survive on sales, remember. And every other expenses za nyumbani na watoto na family, kila kitu ziwe carried with me, with sales. We save so much from the bonus. So much. Kiasi cha kwamba tumekuja December in 2016, tukarudi kwenye that very same location. Pray for what you want, I'm telling you. Tukarudi kwenye ile ile sehemu ambako tulikuwa tumepashindwa the other time, and then we decided we are going to see the owner. Kwa hiyo tukamtafuta that owner, tukaongea naye, and then we could see, okay, now we can bargain. Go, we bargain, and yes, we took the location. Can you imagine? Yani kwamba asingeamua kuweka barabara between that land and the school, tungekuwa ukuta kwa ukuta na shule. Can you imagine that? So that is how ukiwa umepanga, ukamwomba Mungu, ukaweka effort yako, that is how God can be so good to you kiasi hicho. Kwa sababu imagine Ravi atakuwa anatokea geti la nyumbani kwao afu anaingia geti la shule. How much will that save us? Eh? How much time will we save from just that? Eh?
Kwa hiyo hata kuamka, mimi one of my dream, niliwahi kufikiria kuwa na shule ya watoto wadogo. Kwa sababu gani? I could not imagine my kids getting up saa 12 asubuhi, saa 11:30. Kwa sababu mtoto mdogo, kwa nini amke saa 11:30 kwenda shule? Nilikuwa nafikiria kwa nini watu wakusiwe na shule ya kwenda labda saa 2:30 hivi, saa 3. But after all, bado hata hamna kitu kikubwa wanachoenda kufanya, si ndio? Kwa nini wa deprive usingizi wao? So, by the time labda Ravina anaanza shule, atakuwa anaamka labda saa 1:30, si ndio? And then ataoga, atakunywa chai, sio atakunywa uji, alafu mnamtoa getini, mnamuingiza kwenye geti la shule. That is how good it's going to be. Kwa hiyo you can imagine. Kwa hiyo we thank God, that is our story. Lakini it all came from what? From retailing. From retailing. We could not save that much if we did not retail that much. But you concentrate on the products, decide to really do it. This is a business. You need to be serious kwamba do it as a business. If you don't do it as a business, itakuwa na yenyewe hivyo hivyo hapo katikati. Siku moja niliwahi kufikiria kama ningekuwa na bosi angeniruhusu kulaylay around tu nyumbani, angeniruhusu tu kulazilezi around kwamba niko na mtoto kwa hiyo tu nikae nyumbani. Ningekuwa na bosi angekuwa ananipumuliaje kisogoni kwamba lazima nitimize majukumu yangu. Why don't you decide to be your own boss? For real, your own boss. Imagine if you were the boss, would you watch you do what you do? Eh? Would you watch yourself do what you do? Ungejikimbiza, ungeamka alfajiri, ungekuwa mapema, ungeweza kufanya kazi yako mapema. So this is what we decided kwamba Ravin akiamka na sisi tunaamka. Ravina is such a sweetheart, we thank God. Akiamka amekunywa maziwa, sio amekunywa uji, she goes back to sleep. Akiamka halii, unaweza ukaja kwetu usimsikie amelia, hata ukakaa masaa 3 unaweza usimsikie amelia. Yaani tena siku hizi ndo kama anaanza kuongea ongea. Kwa hiyo you might hear her akiwa anaongea ongea maneno yake, lakini sio kulia hata siku moja. So saa 1 kamili at least lazima kila kitu kiwe kiko sawa, kwamba we are free. We exercise, tutakuwa umeona siku hizi na post post sana, post za nani? I'm preparing something too. Yes. It is another nini? Ni another nini? Package inaandaliwa. You can see ile ya nywele imeisha catch up sasa hivi, si ndio eh? Yes. And then something else is coming. Wamama wananyonyesha wanaitaga, si ndio eh? Wanapulizaga. Unafanya anataka kutumia Clean 9 lakini hawezi kutumia Clean 9. Si ndio? So tomorrow it will be 2 months since I started exercising and using some really nice products. Ambayo okay, it is not like a pack. Na nitawaambia watu waje inbox kwa sababu I don't want to ruin nini soko ya Clean 9, lakini nitasema kwamba nini? Okay, we'll see the post kesho, si ndio? We can wait. Yeah. Okay. Kwa hiyo lakini it is going to be something ambacho tutawasaidia wamama ambao wananyonyesha watoto kupunguza weight. Watu wengi sana wanasuffer na nini? Na baby weight. Lakini pia ni kwa sababu anakuwa anajifikiria hivi, mtoto wangu atakuwa na mwaka mmoja kwa mwaka mmoja kwa maisha yangu. Kwa nini nianze kuworry? Umeona? Mtoto wangu atakuwa na miezi 6 kwa miezi 6 tu ya maisha yangu, si ndio eh? And then atagrow. Kama ananyonya exclusively, kwa nini nisile while anategemea mimi peke yangu? That was my mentality. I did not care at all. Sikupima, sikufanyaje mpaka alipofikisha miezi 6. And then alipoanza kula mwenyewe, nimeanza kupunguza taratibu. So it's 2 months down the line, ame catch up kula vizuri, kwa hiyo nitaendelea nini na mazoezi zaidi na nitaendelea kupunguza nini kula, si ndio eh? Ukiwa unanyonyesha lazima ule jamani, it is clear fact, si ndio eh? Yeah, kwa hiyo kuongezeka ni lazima. So I'll be aside with those ladies ambao wanaendelea kunyonyesha lakini wanataka nini? Kupunguza uzito. We have some nice products kama Berry Nectar. I use Berry Nectar, si ndio? Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza ukakifanya, timetable yetu sisi inaendaje? How do we reach all these people na kuwauzia hizo products zote? Unajua unaweza ukaanza kuchanganyikiwa, okay, sasa tumeshaona anafanya nini? Wanatoa wapi hao watu? Most of them it is from who do you know list. Most of them, kwa sababu watu ambao watakuamini ni wale ambao unafahamiana nao kwanza. Watu wa from social media sio wengi sana watago direct to nani, to buying. Lakini mimi nilikuwa naenda kuangalia, namfahamu mama fulani, labda nimesoma naye, labda ni ndugu yangu, naenda direct kumpigia, namwambia kabisa tuna product hii, unafahamu nafanya Forever, I go direct. Unafahamu nafanya Forever, tuna hii product moja nzuri sana, ni ya facial ya hiki na hiki, lakini nina uwezo wa kuja nikakuelesha vizuri. Kwanza, are you interested? You must know if this person is interested. Kama hayuko interested, you better know. Kama hauna huyo mteja, huwezi kumpoteza, sio kwako bado. Ukiwa naye tayari, maintain that mteja. Lakini kabla hajawa mteja, usiogope kuongea, kwa sababu anaweza akaamua akanunua wasinunue. Umeona? Kwa mara nyingi sana huwa tunaogopa kuanza kumwambia thinking kwamba utampoteza. Unampoteza na wakati bado hauna. Yeah, hauwezi kumpoteza. Kumpoteza kama bado hauna. Kwa hiyo get that customer akiwa nini, ana uhakika na unachoenda kumfanyia. Kwa hiyo nampigia, namwambia kabisa. So what I do is first I call these people.
I make 5 calls every single day kwa watu ambao ninataka kuwaintroducia product. Mimi huwa nawaambiaga kwenye team sizo kwamba don't be scared of asking for nini, for an order. Watu wengi wameshatumia products, umeona? Kwa hiyo ukimpigia huyu mtu ukamuuliza, unajua unafanya Forever, hivi kuna product yote ya Forever umewahi kutumia? Jibu atakalo kupa, start the conversation from there. Umeona? Kwa hiyo I call 5 people to introduce nini? Products. And then I call 5 people to introduce the business. Most of the time kama hawata fall kwenye business category, wata fall kwenye product category. Umeona? And then I also speak with the team. Where I call 5 members kuwauliza wanaendeleaje, lakini pia kama naweza nikafanya nao chochote. Kwa sababu sometimes huyu mtu ambaye unamuinvite kufanya naye kitu anaweza asiwe interested na yeye. It depends on their time. Yukoje at that time, ana hali gani inayoendelea kichwani kwake kwenye maisha yake. Inawezekana wewe unataka kufanya naye kazi, lakini wala hana mpango. Huenda ana vitu vingine kabisa anavyofikiria kichwani kwake, atakupotezea muda. One thing mimi ambacho nilikuwa nimeamua, what tunawaambia, if you want to succeed, that is the statement, if you want to succeed. Kama sio, it means huyu mtu atakupotezea muda. Mna plan, mnasema this is what we are going to do, and this person doesn't do. Does this person want to succeed? No. Kama yeye hana malengo ya kuyafikia, asikuzuie wewe kufikia malengo yako. Kwa sababu anapokupotezea wewe muda, unapoteza muda wa malengo yako. Kwa hiyo ukipoteza malengo ya mimi na Vincent, napoteza malengo ya mimi na ya Ravin na Ravin, si ndio? Hivi how do you let a person akutoe kwenye mstari wa malengo ya watoto wako? Can you imagine that? You think of that. Kwa hiyo be serious with your business. If this person doesn't want to work, akae pembeni. Atakapoamka utafanya naye kazi. Yes? Kwa sababu unafanya training and then unawaambia you can do that with them, and then they don't show up, au labda anakuja lakini serious, wewe ndio inabidi uanze kufuatilia yule mtu mliyemvisit au nini. Inakuwa sio sawa, si ndio? Atakuonea. Alafu kumbuka, as a leader you have so many people to work with, si ndio? Wewe umebana muda wako, umepanga muda wako, unafanya activities zako vizuri ili upate muda wa kufanya kazi na watu wengine, and then hawa watu hawatumii muda vizuri. Don't you think it's about time you get people who are serious, who want to really work?
Yes.
Yeah, you should really do that, kwa sababu hizi calls tano unazo make kila siku, believe me, zitakukeep busy, hautaamini. 5 calls are a lot. So the next calls I make is for follow up. Otherwise nawapoteza watu waliopiga wiki ya kwanza na wiki ya pili. Kwa hiyo you must make calls for nini? For following up. Wale watu ambao umewapigia immediate, yani ulimwacha, ulimpigia akasema yuko kwenye meeting, ulifanyaje? That is not a new person anymore, that is follow up. Yeah, mweke kwenye follow up next day au after 2 days, huyo ni follow up. Na kama uli arrange calls za wiki nzima, it means huyo mtu anaweza asipate muda hapo katikati. Unajua, kwa sababu umempigia Jumatatu alafu akawa yuko kwenye meeting, yuko barabarani, yuko sokoni, si yuko wapi. Usipompigia immediate siku hiyo hapati muda, kwa sababu ukimaliza zile calls utaingia kufanya kazi na team au utaingia kwenye activity zako binafsi. Kwa hiyo ikipita wiki haujampigia mtu, unaweza ukampoteza. Ndio hilo unakuja kushangaa ulikuwa unadeal na mtu muda mrefu, ghafla mtu fulani kaja kumrecruit. Huenda ulimtumia video, hujarudi kumuuliza ile video ilikuwaje. Unaona? Yeah. Kwa hiyo make pia calls for me for follow up. And then ndio hizo nyingine za team. Kwa hiyo hicho kitu, and if you are a great leader, you have some need, some supervisors, you have some managers in your team, have some calls for your managers. You never know where they stand. No. If this person yuko ready kufanya kazi na wewe, it means you could really work. Kati ya vitu ambavyo sisi tuliona kwamba inawezekana vimefanya labda business yetu sisi binafsi kufanya nini, kushuka au nini. Actually, yani kwamba it was a changamoto of almost everybody last year, si ndio? Kati ya vitu ambavyo sisi we sit and we evaluate what happened, what went wrong, why was this? Kwa sababu habari ya Magufuli jamani, tuache kusema hiyo, si ndio? Yeah, kabisa. Yani go back to yourself, acha kujidanganya. Inawezekana kabisa there was somewhere you didn't do as much as you had to do. Kwa hiyo communication pia kwetu sisi was changamoto, that we agree. Kwa, kama na wewe kwako, just agree on it, you'll improve it. Unaona? Yeah. Kwa hiyo thank you so very much. I think mpaka hapo nitakuwa nimemaliza.
Asante sana jamani, tumeongezee makofi mengine makubwa.